Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, naibu wa rais Rigathi Gachagua jioni ya leo amezuru kiwanda cha maziwa cha New KCC kilichoko Dandora hapa Nairobi, huku serikali ikiendelea na mageuzi katika sekta hiyo. Serikali ya Kenya Kwanza imejitolea kuimarisha sekta ya kilimo nchini. Sekta hiyo ambayo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa huchangia jumla ya pato la taifa kwa njia ya moja kwa moja na isiyo ya moja kwa moja. Serikali pia inapania kuimarisha kilimo cha kahawa, chai miongoni mwa sekta zingine.
Yogurt rasmi.
Vanilla. Kama any. Pick for me.
Nikipendekeza angeonja ile ya nazi.
MD will agree, you come as a board, we sit down, tukubaliane on the various interventions that we need to make. One, to increase production. Two, to create market. Kwa hii finance bill tumetoa ushuru kwa mambo ya animal feeds, ndio bei yake iende chini kiasi. 3 months ago tulikubalia importation of ingredients ya kutengeneza animal feeds kama yellow maize nini nini, lakini wale wenye kutengeneza hii hawateremushi, wanajiongeza faida. So we are going to have a discussion.
Tunataka kutoa taarifa kwamba kila tarehe 5 wakulima wa maziwa wanapata pesa yao. Kule Meru tarehe 5 ikifika saa 2 asubuhi mkulima amepata pesa yake. Kule Githunguri tarehe 5 ikifika mkulima amepata pesa yake. Inawezekana pia KCC tarehe 5 mkulima amepata pesa yake. Ili mkulima asiwe anaombaomba pesa kwa wengine ndio ajimudu kimaisha, aweze kutegemea ile ng'ombe.
Na wakfu wa Green Africa umeomba mataifa ya Afrika Mashariki kutilia maanani upanzi wa miti. Shirika hilo limesema kwamba hiyo ndio njia ya kipekee.